Ukiachwa Achika.
Haya basi, tuingine ni Radio 47 Chamber. Ukiachwa shika this beautiful evening of course. Anasema hello Phonic ni Bruce, nataka kuachana demu yangu anaitwa Sheila. My number ndio hii na yake ndio hii. Haya. Bruce, weka simu karibu, we are coming to you.
Hello.
Yes, habari ndugu yangu.
Mzuri.
Uko sawa?
Niko sawa.
Naongea na Bruce eh?
Ya.
Bruce huyu ni Dr. Phonic nakupigia kutoka Chamber. Eh?
Ya. Ya.
Bruce, nimeona message yako ukiachwa chika bwana. Kisirani gani bwana?
Huyu mrembo.
Hey.
Long time bana hatujaionana na yeye.
Hey.
Na anaishi huko Nairobi, in case tu anipigie simu. Nasikianga tu ikisaidia kwa pesa.
Kila wakati ni kuomba pesa.
Kila wakati tu ni pesa.
Mlikuwa mna date ya ukweli ama? For how long?
One year.
One year.
Yeah.
Wewe unaishi wapi?
Niko hapa Mumias.
Mumias. Na yeye ako wapi? Yeye ako Nairobi.
Mm.
Haya, mara mwisho mkionana na yeye ni lini?
Ilikuwa last year on December.
Na kuongea na yeye?
Kuongea na yeye ni kitambo.
Sasa ndugu yangu, hii ni ukiachwa chika kweli kama mliongea kitambo?
Eh.
Haya, wacha tumpigie tusikie. Kaa tu hapo usikate simu.
Eh.
Sheila,
Mhm.
sasa mama,
Poa.
habari ya leo?
Nzuri.
Wewe una sound tu unasikiza muziki, umetulia, una enjoy maisha.
Eh.
Habari ya Jobo?
Uko poa.
Ah, najua leo unashangaa nani huyo anakuongelesha.
Eh.
Mimi niliona Instagram picha yako ya Instagram nikaona wewe ni mrembo.
Mimi Instagram. Mimi siko Instagram.
Nani aliniambia kwa Instagram? Siku mimi nilituma picha yako nikaambia imetolewa Instagram.
Nani alitumia?
Beshte yako fulani tu huyo mwenye mnafanyanga naye kazi.
Beshte yangu.
Mwenye mnafanyanga naye jobo.
Ai, mi sina besti.
Ah, si beshte yako kwani unafanya kazi wapi wewe? Si unafanya job?
Mhm. Huyu ni nani?
Mimi nataka kupeleka out kwanza kabla nikwambie jina. Ukiniambia kama nataka kupeleka out nakwambia jina yangu.
Mm.
Nikupeleke ladies night kesho ukakunywa wine ama nikubuy a drink tujuane tu.
Mm-mm. Sasa mi natoka aje na mtu hadi simjui?
Sasa ukiniambia yes na mimi nakwambia.
Mm, ai, hapana.
Mimi naitwa Ofweneke.
Aha.
Nakupigia kutoka Radio 47.
Eh.
Sasa Sheila, are you dating?
Mhm. Eh.
Una date?
Eh.
Uko na mtu?
Eh.
Mbona uko sure ama nilikuwa nataka nikupeleke Mr. Right?
Eh?
Nikupeleke Mr. Right?
Hapana.
Unataka Mr. Right?
Eh.
Ay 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 ay. Niko nimeona chali fulani Mr. Right mpoa.
Mm.
Sasa we kuna chali amekuripota hapa Sheila.
Aha.
Anasema unamlenga, unakula fare zake.
Like fair.
Eh.
Aha. Imagine hakuna chali nimekula fare yake.
Ani mwenye vile una sound dem supu mwenye akona sauti poa hata usound kama unaweza kula fare ya mtu wewe.
Walai, hakuna fare nilikula.
Imagine. Sasa kuna chali hapa ameniandikia text akaniambia amechoka na wewe, anataka muachane juu unakula fare yake na ukujangi.
Mm.
Eh.
Mimi sikumbuki hata mwisho kula fare ni lini.
Kwa hivyo umewahi kula?
No, like sikumbuki, I can't remember.
Sasa Sheila, unajua chali anaitwa Bruce?
Eh.
Bruce ni nani kwako mama?
Bruce, yeah, Bruce, we are dating.
You are dating or you are dating?
We were dating.
Alafu what happened?
Like, Hayuko supportive. So mi niko na hakuna vinaweza kaa na mtu hayuko supportive.
Hayuko supportive kwa nini? Hataki akupatii do?
Si atanipatie do, like unajua kuna time mtu unaweza taka usaidizi. So time unamtafuta anakuambia maybe Wednesday hivyo. Sasa ai.
Wewe unataka mtu wa saa hii saa hii. Na hujai kula fare yake?
Sijawahi.
The least pesa amewahi kutumia mingi ni how much?
So
So moja.
So moja.
Eh! Haya haya haya, we Bruce.
Yes.
Bwana wewe umetuma so moja peke yake bwana.
Natafuta.
Unatafuta na umemtumia 100 peke yake. Hata wewe.
Eh?
Saa hii 100 inafanya nini kwa hii dunia saa hii ndugu yangu?
Ah.
Eh? Hebu muongeleshe ndio huyu.
Hello. Mambo. Mambo.
Poa. Poa.
Uko fiti?
Eh, niko poa.
Unaendeleaje lakini?
Wewe hakuna matime ya kuangaliana hapo unaendelea. Let's get into the conversation bwana.
Yeah. Sasa mimi nilikuwa nasema hivi Sheila. I'm sorry to tell you that for now hatutaki mahusiano ya kimapenzi, sawa?
Oh, like hata hiyo ni kitu mimi nilikuwa nishakusahau.
Eh.
Yeah, nilikuwa nishakusahau, nilikuwa nisha move on. For now niko na mtu wangu, we are very happy.
We?
Yeah, sawa.
Uli move on lini?
Like imagine the same day tuliachana na yeye.
The same day.
Yeah.
Aki women. Kwa hivyo ulikuwa na mplay.
No, sikuwa na play, like yeye hakuwa ready kunisaidia. So mimi nikakutana na mtu mwenye anaweza nisaidia.
Hiyo siku tu
Eh.
na ukasema yes.
Yes.
Ulikuwa unapenda huyu jamaa kweli?
Eh, 'cause by the way tulikuwa tunasoma na yeye high school, so tulianzia hapo.
So ulikuwa unampenda eh?
Eh.
Sasa hiyo umiss.
No.
Mlikuwa mmeligidishi?
Hapana.
Ah, haujaimpea?
Sijawahi.
Ama juu yako na so?
Hapana, like venye tulimaliza shule yeye alibaki Kakamega, mimi nikakuja Nairobi. Sasa tena tujai kutana.
Mlikuwa Kakamega wapi? Ingotse.
Hapana, Amalemba hapo.
Ah, mlikuwa hapo kwa nini, kwa Salvation Army?
Eh.
Yeah. Sasa ukaacha kijana ukapata wa Nairobi.
Eh.
Sasa huyo jamaa ndo mko naye mpaka saa hii.
Eh.
Unasema nakupatia mapesa vibaya sana.
Si mapesa, like yani si ati mtu ananipea pesa, mtu mwenye at least ukimwambia uko na shida ana hata akikwambia ni kesho, hiyo ame make sure ni kesho na atakupea, si ati amesema tu kesho ka story.
Lakini huyu kijana hana kazi ndio ameanza maisha, mmemaliza high school pamoja yake Sheila. Mbona pressure ya yeye mtoto wetu?
Ati hana kazi?
Eh.
Si mimi aliniambia kuna kazi.
We Prince. Prince.
Si Prince wewe, yeah.
We hauna kazi bwana.
I have it, niko na kazi.
Mbona unatuma 100 basi?
Lakini vile kazi ya kulipa do nyingi.
Ya kulipa how much?
Hiyo ni kazi ya daily tu.
Na huyu msichana wako alikuwa anajua kweli ni kazi ya daily?
Eh, anajua, si ati ni kazi ya kunini ya kulipa monthly.
Sasa unasikia kwamba wewe ndio ulikuwa umeachwa kwa sababu yeye alikuwa asha move on.
Ah.
Eh?
Eh, sawa tu, iko sawa.
Iko sawa, usilie.
Eh, siwezi lia.
Eh, usilie, be strong, be strong na be strong na 100.
Yeah.
Ah, we Sheila, hebu mwambie maneno yako ya mwisho kabla tufunge.
Yes. Eh, mi sina kitu namwambia, si mi namwambia tu mi nishapata mtu. Akae life, akae tu poa.
Haya, na wewe Prince, maneno yako ya mwisho.
Maneno yangu ya mwisho.
Eh.
Mimi nasema tu kiachwa achike, then we continue with life.
Wewe ndio uachike. Ah.
Eh?
Aya, kuanzia leo namba mudelete, kila mtu asonge na maisha yake.
Yeye ndio anachika. Eh. Yeah.
Sawa sawa.
Yeah.
Aya, Prince kata simu, Sheila baki, Prince kata simu. We Sheila, mbona ukijana ungekuwa patient apate kazi nzuri?
Yes. Nilikuwa patient.
Alafu ni nini alifanya makosa?
Nilikuwa patient ya kutosha. Like yeye ni mtu wa promises, anakuambia Wednesday. Hiyo Wednesday ikifika anakuambia sijapata, ngoja next Wednesday. Hivyo sasa mi nikaona hakuna vitu naweza saidia. Najua hata mi ni dem, hata kama niko na kazi najifanyia, kuna vitu zenye pia mi naweza taka.
Alafu mbona hata aligidishe huko aimpatia? Wene
I was not ready for it.
Sasa yuko ready eh?
No.
Ayo, unataka kusema hata huyo jamaa anaangukia patupu.
Ana saizi unakula penye unalisha.
Kwa hivyo jamaa anakula. Kwa hivyo huyu jamaa anapewa.
Eh.
Huyu ndugu yetu leo hatalala vizuri. Leo hatalala na stress. Unajua ni mtoto wa mtu pia ni binadamu.
Eh, najua.
Ni sawa tu, all the best.
Sawa.
Aya, good night. Thank you so much eh.
Sawa.
Aya, kwa hivyo pia huyu akiacha kutoa pia unamwacha.
Eh.
Hey. Hey, hey, kazi yako ni nzuri. Aya, sawa basi, have a good night mami and thank you so much eh.
Sawa.
Aya. Hey. Mimi wasichana wa siku hizi watanimaliza haki nakwambia. Ah, wacha niende nyumbani to.
Ukiachwa achika.